Bora ulee watoto. Sio kama unalijua hilo.
Nitajuaje babangu hata ndoa sina?
Yako.
Mtoto kwa kweli mtanashati, mtoto ana heshima, tumemlea.
Msikilize kidogo. Masai sijui, lakini sijui. Ni Masai sijui.
Mbili.
Sasa wewe kama katibu leo umeandalia surprise gani ao waliokuja kwenye sherehe ili wakitoka hapa wakasimulie, jamani, sherehe fulani ilikuwa hivi?
Kwa kweli mambo yako sawa upande wa vinywaji na upande wa chakula. Kila mtu atakula na watarudia kwa sababu tuna chakula kingi sana cha kutosha.
Na utakuwa sambamba nami G Charles katika sherehe zetu zote za Maridadi TV. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, ku like, comment katika mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata mambo mbalimbali ya sherehe mbalimbali zinazotokea za hapa na pale, hapa mjini, mkoani, sehemu zote sisi tunakuwepo Maridadi TV. Na leo ni usiku wa Tamimu na Neema. Maharusi hawa leo ni sherehe yao, yaani leo wanajimwaya mwaya, au tuseme siku ya leo ndio wanawaaga wazazi na kufuata yale maisha yao mapya. Je, wewe habari?
Salama tu.
Aha, niambie baba, maana suti kubwa nini?
Ni kweli.
Unaitwa nani? Nataka nijue wadhifa wako, jina lako.
Watu wangu kwenye sherehe hii mimi ni katibu.
Katibu.
Katibu wa sherehe.
Katibu wa sherehe. Kwa hiyo sherehe nzima hii katibu.
Wa kamati ya sherehe. Mimi ndo mratibu.
Baba umejitahidi.
Nashukuru.
Changamoto gani ambazo umezipata kidogo?
Hapana, changamoto kwa kweli hakuna, ni chache, ni kawaida. Upande wa kadi kwenye kuingia. Mtu anakuja pale kadi anayo, lakini anakuambia mwenzangu hayupo, au mtu kadi hana anataka aingie. Kwa hiyo hiyo ndio niliona mimi changamoto kwangu.
Ina maana unataka kuniambia kuna watu ambao hawajaingia walikuwa wanataka waingie
Ambao hawajaingia, ambao kuingia bila kadi walikuwepo.
hii sherehe na watu wamekuja kusherehekea. Kwani usikunjwe nafsi mwenyekiti? Katibu.
Mambo yote yanakwenda na taratibu na kanuni mbalimbali. Kwa tulifanya kwamba
Habari bro.
Habari kwako?
You are so smart.
Wema.
Kwema, nakwambia you are so smart today.
Nashukuru.
Aha, niambie unaitwa nani?
Naitwa Rugemalira.
Rugemalira. Kina Rugemalira mnatokea wapi vile?
Tabata.
Mnatokea wapi Rugemalira?
Bukoba, Bukoba, Kagera, Kagera, Kagera.
Bukoba, sawa sawa. Hivyo hivyo. Aha, niambie umehusika katika sherehe hii kama nani, umeandaa nini na vitu kama hivyo?
Mimi ni kama mojawapo wa kamati ya ulinzi.
Ulinzi. Kwa mtu akizingua unawaambia nini hao maharusi wetu wa leo? Kwa sababu mmejitahidi kadri ya uwezo wenu kuwafanya na wao waonekane kwamba wasiondoke tu kwa kukurupuka, waondoke kwa heshima.
Watulie.
Unawaambia nini?
Watulie kwanza kwa umri wao. Mimi ni kijana kama wao. Kwa watulie. Maisha yapo, sio haya. Yaani leo ni intro kama ABC, lakini yapo mengine zaidi ya haya. Kwa hapa tunawapa mwanzo kwamba nini cha kufanya, lakini kuna kesho. Mimi ni kijana, lakini sio kijana kivile.
Na kuna hii issue hivi, vijana wengi, maana unaambia kijana hapo umeniinua kidogo. Vijana wengi sasa hivi wako hivi, kwa kama fashion hivi. Yaani kuoa au kuolewa imekuwa kama fashion hivi.
Kama fasheni, eh? Kama yeye
Mtu anaenda anaoa mara baada anaacha, ni vitu kama hivyo.
anaacha. Sasa kama kijana mwenzetu huyu ambaye ni mtoto wa mwenzetu, sisi acha kitchen party, sisi kama staff au sisi kama vijana wenzake wa mwenzetu, kwa sababu mwenzetu ni umri mkubwa, lakini mimi kama kijana ni kijana mwenzie mtoto wake, mimi ni kama mtoto wake, naweza nikaongea naye ama sio hapa, lakini yeye mwenyewe atakiwa asichukue kama fashion ile. Kuoa sio fashion, sio fashion kabisa. Kwamba ukioa basi raha ya kuoa ni kupikiwa, kutandikiwa kitanda, kuoshewa vyombo. Hapana. Kuoa ni kuongeza majukumu.
We, usiniambie. Maana mimi nilikuwa najipanga ujue kwamba kuna majukumu. Nagairi, nagairi.
Sahihi. Jipange kuolewa, lakini kuolewa ni kuongeza majukumu na kuoa ni kuongeza.
Najipanga kwanza.
Kuoa kuolewa sio kwamba unaenda kulala tu, kwamba ulale uamke, no, au uoshe vyombo, utandike kitanda, ujilembe, no.
Na vitu vya kufanya ambayo ni zaidi ya kile cha kufikiria wewe, na kulea watoto kama ukibahatika kuwa nao, na kulea familia ambayo sio issue. Issue ni kulea familia. Familia ni mama, baba kwanza kabla ya watoto.
Kumlea baba, baba kumlea mama na mama kumlea baba.
Kabla ya watoto. Mama kumlea baba. Tena mama zaidi.
Mama zaidi, yeye anatakiwa atie jitihada.
Mama zaidi. Yes, mama anataka kumlea baba zaidi. Baba ni mpambanaji. Kwa nafasi kubwa anamwachia mama, mama apambane, ndio maana akamleta amsaidie. Kwa hiyo unarukaruka, familia itatetereka. Baba atafuta tu pale, anawezesha.
Swali la kizushi. Una miaka mingapi kwenye ndoa ya kwako?
Miaka 11.
Miaka 11. 11.
11.
Tupo na mshereheshaji aliyekuwa mshereheshaji wa sherehe yetu hii ya leo ya harusi jamani. Atatuambia mambo mawili matatu hivi, atatuambia imekuwaje hivi na hivi na mpaka mwisho imekuwaje wa sherehe hii. Hebu tumsikilize kwanza, ana maneno yapi ya kutuambia.
Kweli sherehe ilikuwa nzuri, na niseme ukweli, kwa mara ya kwanza kufanya sherehe za watu wa Mbagala.
Mbagala. Mimi mwenyewe ujue.
Mbagala ni mara anakwambia wenye kwao Maridadi si ndio kwenu? Kwa mara ya kwanza, lakini imekuwa wonders. Nimewapenda watu wa Mbagala, yani wameniheshimisha watu wa Mbagala, na sidhani watu wanapodhania sivyo, lakini shughuli imekuwa nzuri.
Wamekuwa staarabu kidogo.
Wao wanaotazama ndio wanajua ukweli na uhalisia ulivyo.
Sawa, mimi naomba ujitambulishe. Unajua watu wakujue nini unafanya.
Mimi naitwa MC Makata. MC Makata, ukiingia Instagram ukiandika MC Makata TZ utanipata kwa ufasaha zaidi. Ukiingia Facebook ukiandika MC Makata TZ unanipata bila shaka yoyote.
Mama, habari?
Nzuri mwanangu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Pole na shughuli.
Nimepoa lakini na furaha sana.
Una furaha?
Na furaha kupita maelezo.
Wewe mwanao akachukua jiko.
Mwanangu amechukua jiko, ameniletea mke nyumbani.
Amekuheshimisha.
Ameniwakilisha, amenithaminisha, amenijaza.
Amekuheshimisha. We, naona umemwandalia vitu vingi mwanao.
Mlea vizuri mwanangu mpaka leo kufikia kuoa. Na hamna aliyenisumbua.
Hakuna aliyekusumbua.
Na atawezaje kunisumbua? Mimi ni mama wa bwana harusi, naitwa Salma Nakanganigwe, maarufu Mwalimu Nakanganigwe, napatikana shule ya msingi Vingunguti. Mimi ni teacher professional kabisa.
Wewe wa darasa la ngapi?
Nafundisha darasa la 6. Haina shida kabisa.
Somo gani? Somo gani?
Nafundisha somo la Kiswahili, sayansi na hisabati pia.
Kiswahili.
Hamna tabu kabisa.
Hatari. Maridadi TV, sherehe zote.
Maridadi TV, sherehe zote.
Familia na wengineo wengi watatangulia.
Habari baba?
Sasa
Salama, vipi hali?
Heshima yako?
Nashukuru.
Mzima kabisa.
Nashukuru.
Mimi nataka kujua unaitwa nani, Alwata ni nani?
Mimi naitwa Mr. Mtawa.
Mr. Mtawa, mbona jina kubwa hilo?
Si kubwa kabisa, jina kubwa na jina maarufu.
Hilo jina nahisi kama hilo jina linaendana na wadhifa hivi.
Na ni kweli nina wasifa kweli kabisa.
Niambie unajisikiaje?
Mimi nina furaha sana kuwepo hapa, nina furaha sana.
Sherehe imefana.
Imefana sana. Nashukuru.
Unahusika vipi kwenye hii sherehe?
Mimi nahusika kama kiongozi wa bibi wa mama bwana harusi.
Mama bwana harusi.
Mama bwana harusi.
Na mbona pale mama ana shangwe la kutosha.
Kabisa kabisa kabisa.
Mliandaa kwa muda gani labda?
Tumeiandaa kwa muda wa mwezi mmoja na wiki mbili.
Mwezi mmoja na wiki mbili. Mbona vitu viko tofauti kabisa?
Yes.
Yani havifanani na huo mwezi mmoja.
Ndivyo. Huo ndio ukweli wetu, ndio ukweli wenyewe. Sisi tuko makini sana kwenye hizi shughuli.
Vitu vikubwa baba.
Na juzi tumetoka kumwozesha kijana wetu mwingine ana ndevu kama Osama. Anaonekana mkono wako wa kulia hapa, ameozeshwa wiki mbili zilizopita, katoka kuozeshwa. Sasa leo ni zamu ya mwalimu mwenzetu stafu, tunamwozesha mtoto wake wa kiume. Leo tuna furaha sana sana sana.
Mnaga amna dogo. Yaani mnaonekana mna dogo.
Hatuna dogo sisi. Kila jambo tunachukulia kiukubwa na kiserious kwa kikubwa. Hakuna dogo sisi.
Mimi bwana, mimi nashukuru bwana.
Wewe shukuru tu.
Mimi naomba tu kama alivyosema DJ na kamati wanasema watu waendelee kula na kunywa.
Na kunywa.
Basi sawa.
Asante, asante.
Asante. Haya, asante. Habari? Menoga.
Asante.
Niambie shoga yangu. Maana soko kudamshi huko.
Asante, nashukuru.
Unaitwa nani? Dada nani vile? Demba. Demba. Jina kidogo.
Pambe.
Hatari. Yaani jina lipo kama wewe.
Kweli.
Niambie unajisikiaje kuwepo kwenye sherehe?
Kwa kweli najisikia vizuri kuhudhuria katika hii sherehe.
Moja shoga yangu. Habari? Shoga umedamshi.
Asante.
Shoga, hiyo makeup ya wapi?
Ya kawaida.
Ya kawaida. Mbona inatisha ile?
Ya kawaida sana.
Kama na mimi ni nipate hivi. Unaitwa nani?
Elizabeth.
Na Eliza. Na Eliza we mzuri. Hatari. Na Eliza, mimi nataka kujua kwenye hii sherehe upande wa kiumeni kikeni?
Upande wa kiume.
Kumbe mnaga mbambamba. Hatari. Niambie unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Sasa wewe una udugu gani na wa kiume?
Na yani rafiki wa bwana harusi.
Rafiki wa bwana harusi. Hatari. Umemuona Bielo?
Nimemuona.
Yukoje?
Mzuri.
Sema hivi oh, kadogo dogo, sijui nini, sio kitu gani?
Wifi yetu mzuri.
Maana amwisho kusema wifi naye unaweka mchagua binti mdogo atamweza kweli. We, unatamani kuona nini siku ya leo?
Natamani
Unatamani kuona nini siku ya leo? Yaani usipokiona hicho kitu, yani kidogo itakuwa hatari.
Mimi natamani tu furaha itawale.
Kunywa nini, kula kula, vitu kama hivyo.
Relax, to enjoy, tufurahi hivyo.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama umependeza.
Asante.
Niambie mamangu unaitwa nani? Mama nani?
Mimi naitwa Mwalimu Ndunguru au Mama Silivia.
Mama Silivia. Niambie unatoka upande gani?
Mimi natoka upande wa Mwalimu Salma, ni jirani yake na ni mwanakamati.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Najisikia vizuri kufanikisha hii sherehe ambayo tulikuwa tunaihangaikia.
Kama nakuona kama ujisikii vizuri.
Najisikia vizuri sana kwa kweli. Najisikia vizuri kuwepo jioni hii kufanikisha hii sherehe ya mtoto wetu.
Unawahusia nini hawa? Wakiwa ni mabinti bado, wakiwa ni vijana bado, vijana wadogo sana.
Namuhusia kwanza mwanangu Tamimu kwa sababu namfahamu, ni jirani yangu wa karibu. Kwa hiyo ninachoomba, ndoa ni uvumilivu. Wameshaishi sasa hivi wako kwenye ndoa, kwa sababu ndoa tofauti na uchumba walivyokuwa wanaishi. Sasa hivi kikubwa nataka wamtangulize Mungu katika hii ndoa yao, washirikiane, yaani wamuhusishe Mungu katika jambo la ndoa, kwa sababu ndoa ni Mungu.
Tusikilize namba zetu mjini.
Kingine cha nyongeza.
Cha nyongeza, waishi kwa upendo, na maisha sasa ni ya sayansi na teknolojia, wawe wabunifu. Umeona?
Ubunifu. Yani ukiniambia ubunifu, yani mawazo yangu yote yanahama. Labda unaweza ukatuambia labda kiintro kidogo ubunifu waje.
Kwa mfano, nadhani wao ni wajasiriamali. Kwa hiyo wanaweza wakapata mtaji, wakawa wabunifu ili kuendeleza maisha, kwa sababu wote wanaofanikiwa sio wafanyakazi tu, ni wafanyabiashara.
Nimekupenda kitu kimoja, maana watazamaji walishategesha kwamba ubunifu kwenye yale mambo mengine, lakini wewe umegusia maisha. Ni jambo zuri sana sana ambalo sasa hivi vijana kama hao wanaingia kwenye ndoa, ni jambo la kulishikilia kabisa. Nikupe big up kwanza kwa hilo. Unatarajia kitu gani? Unatarajia kuna kitu gani ambacho mpaka ukiondoka hapo utajisikia raha?
Natarajia kuona wakiishi vizuri, wanapendana na maisha yao yaendelee kuwa makubwa zaidi ya mama yake. Yaani wawe na future, yani wasiwe katika hali ile ile, wabadilike. Nategemea mafanikio makubwa kwao kama wataishi.
Mama
nzuri za kwako.
Safi, heshima yako.
Marahaba mwanangu, kwema?
Kwema. Mama umedamshi.
Asante sana mwanangu, na uzuri unachangia. Mama naenda na wakati. Umeona eh?
Mimi nataka nijue mama nani wewe?
Mimi naitwa Madam Rose.
Bila shaka sio kutoka upande wa kike.
Mimi upande wa kike.
Kumbe mimi nimekosea eh.
Hujakosea. Upande wa kike.
Upande wa kike.
Mtoto wa mwalimu mwenzangu.
Tamimo.
Wa mwanaume yule mtoto aliyeoa mtoto wa mwalimu mwenzangu.
Sasa unamzungumziaje mtoto wa mwalimu mwenzako?
Mtoto kwa kweli mtanashati, mtoto ana heshima, tumemlea.
Kwa hiyo
hatuna wasiwasi na mwanetu.
Hamna shida.
Hatuna shida, najua ndoa itakuwa mashallah.
Mimi nataka kujua kitu gani ambacho leo mmefanya surprise kwa watu.
Surprise kwa kweli.
Kitu mama. Watu kwenye sherehe Nataka kuona. Na wametegesha macho yao ili waone.
Na wameona.
Sasa kuna surprise nyingine ulioandalia.
Na wameona. Surprise, yani shughuli kwa kweli imechangamka. Bila sisi wa mama mambo yasingekuwa hivi.
Kitu pambe.
Pambe kabisa, yani kama mwenyewe umeona mambo yalivyokuwa.
Sasa mimi nataka umwambie, useme neno moja kwa Tamimu.
Mimi nasema kwa Tamimu, nataka ndoa yake iwe ya mafanikio, ndoa iwe ya baraka, ndoa idumu kwa mwanangu Tamimu.
Dari mama.
Salama za kwako?
Niambie.
Safi.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Sasa mimi nahitaji kuthibitisha kwako. Masai Masai kweli au wanakutania hivi?
Mimi Masai kweli.
Masai. Mimi nataka jina lako rasmi.
Naitwa Josephine.
Josephine.
Yes.
Ah, jina zuri mama.
Ehe.
Jina zuri kama wewe na umenoga. Una dread zako zimependeza sana.
Asante sana.
Niambie Masai kama unavyokuita.
Mimi ni Masai from Arusha, kwetu ni Monduli.
Unajua kitu gani nilichokubali kwako? Unajiamini. Maana angekuwa mwingine hapa angejificha ficha na nini, lakini wewe mwenyewe kabisa unasema mimi Masai. Elewa. Kitu kikubwa sana na sio mtumwa. Yaani ukikubali hivyo tu sio mtumwa. Ehe, tuachane nayo. Embu tuzungumzie sherehe yetu bwana. Aha.
Sherehe tunaiona sherehe kama inavyoendelea, sherehe ni nzuri, sherehe inapendeza, bibi harusi kapendeza, bwana harusi kapendeza, watu wanakunywa, watu wamefurahi, watu wamependeza, kwa kweli imependeza sana.
Ehe.
Imependeza.
Sasa Masai, mimi nataka kujua maana unatokea upande wa kike au kiumeni? Yaani kwa bibi harusi ama bwana harusi?
Mimi nimetoka kwa upande wa bwana harusi.
Bwana harusi. Mbona wote bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi, bibi harusi? Inakuwaje?
Mimi nimetoka upande wa bwana harusi, mama yake ni mfanyakazi mwenzangu, kwa hiyo nimekuja kujumuika pamoja naye.
Sawa, naona. Yaani naona umedamshi hatari.
Nashukuru sana.
Haya bwana Masai.
Nashukuru.
Dada Masai.
Nashukuru sana. Masai.
Haya. We Masai, mimi Mgogo.
Wewe Mgogo.
Mardadi TV. We listen and performed.